Sura ya 41. Kristo alijua ya kuwa wakati wa kazi yake ulimwenguni ulikuwa ukingoni kumalizika. Makundi ya watu wanamtukuza leo na kumtaka awe mfalme, kesho watamgeuka. Hoihoi za kibinafsi zinazoonekana leo, kesho zitageuka kuwa chuki isiyotaka kuona kazi hiyo. Walakini hakuchukua hatua yoyote ya kuepukana na hatari hiyo. Tangu mwanzo hakuwa na tumaini lolote la kupata thawabu duniani. Katika wale walioungana naye sasa walikuwa wamevutiwa na utukufu wa duniani, yaani kutumaini kupata chochote kwa ufalme wa duniani. Hawa lazima wamefahamu kuwa Yesu hana nia ya ufalme. Kesho yake asubuhi na mapema, watu walikusanyika wengi sana huko Bethsaida. Wale waliomwacha Yesu ng'ambo kule walienda huko tena wakitumaini kumkuta huko, maana haikuwapo mashua yoyote ambayo ingalimchukua, lakini tumaini lao lilikuwa bure. Wakati huo alikuwa amefika Genesareti baada ya kutokuwapo siku moja. Wale waliotoka Bethsaida walipata habari kwa wanafunzi wake kuwa alivuka bahari kwa miguu. Walieleza jinsi tufani ilivyokuwa kubwa, jinsi walivyosumbuka kwa masaa mengi ndani ya upepo mkali, na jinsi Kristo alivyokuwa akitembea majini, na jinsi Yesu alivyotuliza tufani kwa neno lake. Watu walitaka maelezo zaidi juu ya miujiza hiyo kutoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe. Yesu hakuwaambia maneno ili kuwaridhisha. Alisema tu kwa masikitiko, mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, ila kwa kuwa mlikula mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula kiharibicho, ila kile kidumucho hata uzima wa milele. Msitafute faida isiyodumu, bali tafuta chakula cha kiroho kidumucho. Usikizi wa watu uliamshwa kwa muda kitambo. Kwa hiyo wakauliza wakisema, tutafanyaje ili tutende kazi za Mungu? Maswali yao yalihusu kwamba tufanyaje ili tufike mbinguni, tutahitaji kulipa gharama gani ili tupate uzima ujao? Kwa maswali haya Yesu alijibu akisema, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yule aliyetumwa naye. Gharama ya kufika mbinguni ni Yesu. Njia ya kufika mbinguni ni kuwa na imani au ni kumwamini mwana-kondoo wa Mungu. Matumaini ya ubinafsi hayakutimizwa. Yesu alifanya kazi ile unabii ulivyosema kuwa Masihi ataifanya, lakini watu hawakuona kazi ambayo matumaini yao ya ubinafsi yalitazamia kuona. Siku zile za Musa, Waisraeli walikula mana miaka 40 ambayo ilikuwa mibaraka ya Masihi. Kwa nini Yesu hangeweza kuwapa watu wake afya, nguvu na utajiri na kuwafungua watoke katika utumwa na kuwainua wawe watawala? Anadai kuwa alitumwa kutoka kwa Mungu, huku anakataa kuwa mfalme wa Waisraeli. Jambo hili lilikuwa fumbo ambalo hawakulielewa. Je, hawezi kuthibitisha madai yake kwa sababu anaona mashaka kuhusu uungu wake na kazi yake? Nusu ya watu walidhia swali la marabi kwamba anatuonyesha ishara gani ili tuone na kukuamini? Unafanya nini? Baba zetu waliila mana jangwani, kama ilivyoandikwa, aliwapa chakula kutoka mbinguni wakala. Kisha Yesu akasema, amini, amini nawaambieni, Musa hakuwapa mkate ule kutoka mbinguni. Mtoaji wa mkate huo alikuwa amesimama katikati yao. Kristo mwenyewe ndiye alikuwa akiwaongoza Waisraeli jangwani na kuwalisha mkate huo kila siku kutoka mbinguni. Chakula kile kilikuwa mfano wa chakula cha kweli cha mbinguni. Chakula cha kweli ni ile mana itiayo uzima, ambayo ni chakula cha kiroho. Maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu mzima. Hata hivyo, wangali wakidhani kuwa ni chakula cha kawaida. Kwa hiyo wengine wakiuliza, Bwana, utupatie chakula hicho. Ndipo Yesu akasema dhahiri, mimi ndimi mkate wa uzima. Musa alikuwa amesema mtu hatoishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Torati sura ya 8 mstari wa 3. Na Yeremia alikuwa ameandika, maneno yako yalionekana kwangu nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi.
Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Mafundisho ya manabii yalidhihirisha mambo ya kiroho kuhusu muujiza wa mikate. Kama wasikilizaji wa Kristo katika sinagogi wangalifahamu maandiko, wangalifahamu maneno yake pia. Mimi ni chakula cha uzima. Kama vile makutano walivyopokea chakula alichowapa siku nyingine, ndivyo wangalipokea kwa Kristo maneno ya uzima yawezayo kuwapa uwezo wa kupata uzima. Yesu alisema, yeye ajaye kwangu hataona kiu kamwe. Tena aliongeza kusema, ninyi mmeniona wala hamkuniamini. Wamemwona Kristo kwa kushuhudiwa na Roho Mtakatifu, kwa mafunuo ya Mungu katika mioyo yao. Ushahidi wa kweli zaidi ni ule wa kuwa kati ya siku kwa siku na kuona uwezo na nguvu zake. Walakini bado wakawa wanataka ishara yake. Kama hawakuaminishwa kwa yale walioona na kusikia, ilikuwa kazi bure kuzidi kuwaonyesha mambo zaidi. Wangepata udhuru zaidi ya kutoamini, na hata kama wangepata uthibitisho mkubwa kadiri gani, wangalidumu kutoamini. Mara nyingine tena Kristo aliwasihi watu hao wenye shingo ngumu, ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wote wanaompokea Kristo kwa imani, asema watapata uzima wa milele. Hakuna tena watu kulalamika katika mashaka na kutokuwa na matumaini. Yesu alisema, mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, mtu akimwona mwana na kumwamini anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Lakini viongozi walichukizwa, wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye tunawafahamu baba yake na mama yake? Anawezaje kusema kuwa nimeshuka kutoka mbinguni? Wakasema kwa dhihaki kuwa ni mtu aliyezaliwa katika hali ya kimaskini tu, wakisema kuwa ni mwana seremala asiyekuwa na elimu. Walipoona uzazi wake ni wa ajali, wakamtilia shaka. Yesu hakujaribu kueleza kuhusu uzazi wake wa ajabu, wala hakuwajibu swali lao juu ya jinsi alivyovuka bahari. Alijifanya kuwa hana utukufu, akawa kama mtumwa, lakini maneno yake yalidhihirisha tabia yake ya kweli. Udhalimu wa Mafarisayo ulitokana na ukaidi wa mioyo yao. Kila neno na tendo la Yesu liliamsha upinzani kwao, maana roho waliopendelea kuwa nayo haikuwa roho safi. Yesu alisema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Imeandikwa katika manabii, wote watafundishwa na Mungu. Kila mtu aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Hakuna watakaokuja kwa Kristo ila ni wale waliokubali mvuto wa Baba wa upendo. Lakini Mungu huwavuta watu wote isipokuwa ni wale wanaopinga mvuto wake, ndio hawatakuja kwake. Waliojifunza kwa Mungu huja kwa mwana wake, na kwa Yesu wa Nazareti watamtambua yule ambaye Yesu humuita kuwa Baba. Mbingu zinapoanza. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie ana uzima wa milele. Huo ndio usemi wa Yesu, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kristo alikuwa katika hali moja na sisi katika mwili, ila sisi tuwe katika hali moja naye katika roho. Kwa njia ya muungano huu wa uwezo tunaweza kufufuka kutoka kaburini, maana kwa imani maisha yake yamekuwa maisha yetu. Wanaomuona Kristo na kumpokea huishi ndani yetu, na roho ya Mungu ikipokelewa kwa imani huanza uzima wa milele. Mana ambayo ililiwa na baba yetu huko jangwani haikuweza kuzuia kifo wala kuleta hali ya kutokufa kwa watu, lakini mkate wa mbinguni utawezesha mtu kuufikia uzima wa milele. Mwokozi alisema, huu ni mkate ushukao kutoka mbinguni, ila mtu akiula asife. Kwa kifo cha Kristo tu ndipo watu watapata uzima. Alionyesha katika kifo chake kuwa ndipo penye ukombozi. Chakula nitakachowapa ni mwili wangu nitakaotoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Katika mfano wa kondoo wa Pasaka, Wayahudi hawakuelewa mwili wa Bwana. Ukweli ule ule ulifundishwa kwa maneno ya Kristo, lakini haukufahamika hata hivyo. Sasa marabi waliuliza huku wakikasirika, anawezaje mtu huyu kutupa mwili wake tuule?
Walifahamu maneno ya Yesu kwa sehemu fulani, lakini kwa jeuri tu walitumaini kuwakoroga watu wampinge Yesu. Kristo alikariri kweli kwa nguvu zaidi. Alisema, amini amini nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mtu atakayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywa cha kweli. Mtu yoyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi ndani yake. Chakula ni nini kwa mwili? Kristo lazima akae ndani ya mtu. Chakula hakitusaidii kitu kisipokuwa kinaingia ndani yetu na kuwa sehemu yetu. Hivyo basi, kuwa na elimu juu ya dini na taratibu zake bila kuzielekeza hatufai kwa lolote. Lazima tumle Kristo. Maisha yake, upendo wake, neema yake lazima viwe sehemu yetu. Kama Baba alivyonituma nami naishi kwa amri yake, ndivyo alivyo yeye aulaye mwili wangu naye ataishi ndani yangu. Ndivyo Yesu alivyojitoa kamili kwa mapenzi ya Baba, kwamba Baba peke yake ndiye alidhihirika katika maisha yake. Ingawa alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, lakini aliishi bila kutenda dhambi zilizomzunguka. Ndivyo hata sisi inatupasa kushinda kama Kristo alivyoshinda. Je, wewe ni mfuasi wa Kristo? Basi yote yaliyoandikwa kuhusu mambo ya kiroho ya Yesu yanaweza kuonekana ndani yako kwa ajili ya kuunganika naye. Je, upendo wako wa kwanza umepokea? Pokea tena upendo wa Kristo, kula tena mwili wake na kuinywa damu yake, ndipo utakuwa mmoja wao wa Baba na Mwana. Kwa sheria Wayahudi walikatazwa kuonja damu, na sasa wao wameelewa lugha ya Yesu juu ya mwili na damu. Wengi hata katika wanafunzi wake walisema kuwa neno hilo ni gumu, nani ataliweza? Mwokozi aliwajibu akisema, neno hili limewakwaza, itakuwaje mtakapomwona Mwana wa Adamu akipanda kwenda huko alipokuwa kwanza? Roho ndiyo itiayo uhai, mwili haufai kitu. Neno ninalowaambia ni roho, tena ni uzima. Uzima katika neno. Uzima wa Kristo unaofanya ulimwengu upate uzima katika neno lake. Kwa neno lake tu Yesu aliponya magonjwa ya kila namna na kufukuza pepo. Kwa neno lake alituliza bahari na kufufua wafu. Biblia yote humdhihirishia Kristo, naye alitamani kukuza imani ya wasikilizaji wake na wafuasi wake juu ya neno lake, yaani Biblia. Wakati yeye asipokuwapo, neno lake litakuwapo lenye uwezo ule ule. Jinsi maisha yetu ya kimwili yanavyosaidiwa na chakula tulacho, hali kadhalika maisha yetu ya kiroho husaidiwa na neno la Mungu. Jinsi itupasavyo kula sisi wenyewe chakula cha mwili, ndivyo itupasavyo kulipokea neno la Mungu. Inatupasa kujifunza neno la Mungu kwa uangalifu sana, tukimwomba Mungu atusaidie kwa Roho Mtakatifu ili tuelewe neno lake bila makosa. Inatupasa kutafakari fungu kwa fungu na kutambua mawazo ya Mungu anayotuwazia kuhusu fungu hilo. Tulitafakari fungu hilo mpaka litukae vizuri. Ahadi za Mungu na maonyo anayotoa unihusu mimi. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili mimi nikiamini nisipotee, bali niwe na uzima wa milele. Maneno yote yanayotumiwa katika neno la Mungu kuhusu wokovu hunihusu mimi. Maombi na ahadi ni vyangu. Nimesulubishwa pamoja na Kristo, walakini ni hai, wala si mimi tena, ila Kristo huishi ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Jinsi imani inavyorekebisha kanuni za kweli hufanyika kuwa sehemu yetu ya maisha na nguvu. Neno hutengeneza maisha na kukuza tabia za unyofu. Mungu atajidhihirisha kwa mtu mwenye njaa ya haki na kuchuchumilia unyofu. Kwa kadri watu wanavyojilisha kwa neno la Mungu, huharibu tabia ya asili ambayo ni potofu na hutia hali ya Kikristo ambayo ni maisha ya Yesu.
Roho Mtakatifu huja kama mfariji. Kwa neema ya Mungu, mwanafunzi wa Biblia huwa kiumbe kipya. Upendo huwa badala ya chuki na moyo hupata uamsho wa kimungu. Hivi ndivyo kula ule mkate utokao mbinguni. Kristo alijua tabia za wale wanaojidai kuwa watu wake, na neno lake liliwapima kama ni kweli au sivyo. Alisema kuwa ni lazima waamini na kutenda kama inavyotakiwa na kugeuzwa nia zao ili kuambatana na tabia yake. Jambo hili linahusu kuacha tamaa zote na majivuno. Ni lazima kujitoa kamili kwa Kristo. Wanaotakiwa wawe wenye kujinyima, wanyenyekevu wa mioyo, wenye kutembea katika njia nyembamba iliyopitwa na mtu wa Kalvari. Maneno ya Kristo yafarakisha wengi. Jaribio lilikuwa zito sana. Hoihoi na makusudi ya watu waliofika kumtazama Yesu kwa nguvu awe mfalme wao vilizimika. Maongezi hayo yalifunuliwa macho yao, wakaona kuwa kwa kushikamana naye hawataambulia chochote cha dunia hii. Wamekubaliana na uwezo wake na kutenda miujiza, lakini hawawezi kuwaondoa katika utawala wa Kirumi. Hawatashughulika naye katika vyovyote. Yesu aliwaambia dhahiri, baadhi yenu hamwamini. Akaongeza kusema, kwa hiyo nawaambieni, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Wasipovutwa kumjia ni kwa sababu mioyo yao haikumkubali Roho Mtakatifu awaongoze. Kwa maonyo ya wazi hivi, hata sasa mioyo ya wanafunzi wake ilikuwa bado mbali, wanafarakana na Yesu kiroho. Watu wakitaka kumuumiza Yesu na kuambatana na udhalimu wa Mafarisayo, walimgeuzia mgongo na kumwacha. Wameonyesha uamuzi wao, hawakuandamana na Yesu tena. Maneno ya kweli ya Yesu yametenganishwa na makapi ya ngano. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Maana walijiona kuwa wenye haki kiasi ambacho hawakukubali kutiwa kasoro. Wengi waliondoka wakaenda zao. Watu hujaribiwa siku hizi kama wafuasi wa Yesu walivyojaribiwa katika sinagogi huko Kapernaumu. Ukweli unaposemwa na kuingia moyoni, watu huona makasoro yote walionayo, ila huwa wanakubali kujinyima. Huenda zao hali wakichukizwa na huku wakilalamika kwamba huu ni usemi mzito, nani atausikia? Kweli haikukubalika. Wakati makutano yalipofuata mambo ya Yesu na kulisha chakula, sauti zao zilisikika zikiimba na kumsifu Yesu kwa hayo aliyowatendea. Lakini ukweli uliposemwa na kudhihirisha kasoro zao na dhambi zao, walimgeuzia migongo yao na kuisukumia kweli mbali. Watu hao walipokwenda zao na kuiacha kweli, hali nyingine ya tofauti na ile ya kwanza iliwaongoza. Hawakuona faida yoyote juu ya Yesu ambaye kwanza alikuwa akiwapendeza sana. Walitafsiri maneno yake kinyume cha walivyoyaona, wakagombana kuhusu hali yake, wakikusanya mambo mbalimbali ya kumwendea kinyume. Mambo hayo ya uongo yalishindiliwa sana, hata akaonekana kuwa hafai kuishi. Maneno yalienea kwa haraka sana, hata ikasemwa kuwa ametamka mwenyewe kuwa siye Masihi. Hivyo katika Galilaya habari kama hizo zikawa kikwazo kikuu kwake, kama ilivyokuwa katika Uyahudi. Waisraeli walimkataa Mwokozi wao kwa sababu walitamani chakula kiharibikacho sicho kidumucho, hata uzima wa milele. Kwa masikitiko makubwa, Yesu aliona kuwa wale waliokuwa wanafunzi wake wakirudi nyuma, huruma yake hazikujaliwa, upendo wake umedharauliwa, wokovu wake umekataliwa. Jambo hili lilimsikitisha mno. Hali kama hii ilimfanya kuwa mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko. Isaya sura ya 53 mstari wa 3. Bila kujaribu kuwazuia wale waliokuwa wakiondoka, Yesu aliwageukia wale mitume 12 akasema, ninyi pia mnataka kuongoka? Petro alijibu akimuuliza hivi, Bwana, twende kwa nani? Wewe ndiwe una uzima wa milele, nasi tumeamini kwa hakika kwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Twende kwa nani? Wanafunzi wamepata amani na utulivu wa kweli tangu walipomwamini Kristo kuliko walivyokuwa hapo mwanzo. Watawezaje kwenda kwenye mizaa watu watendao mabaya?
Twende kwa nani katika giza la kutoamini, katika uovu wa dunia? Petro alieleza imani ya wanafunzi wote waliokuwa nayo. Wewe ndiwe Kristo, kuachana katika bahari yenye dhoruba. Kila neno la Yesu lilikuwa la kusudi maalumu katika mpango wa wokovu. Wakati sisi tusipofahamu njia za Mungu, ni vigumu kufahamu mema yote Mungu anayoyaweka kwa ajili ya watu wake. Mtu anayeishi karibu na Yesu atafahamu huruma zake na kuona makusudi ya moyo wake. Upendo katika mambo yote. Yesu alijua kitakachotokea kwa maneno yake. Aliona kuwa maumivu yake katika Gethsemane, kuteseka kwake na kusulubiwa, mambo hayo yatawaumiza mno wanafunzi wake. Kama mambo magumu ya kujaribu yasingalitokea, watu wengi wanaotukuza ubinafsi wangaliungana nao. Wakati Bwana angeteswa, wengi waliokuwa wakimtukuza wangetiririka na kwenda zao. Wakati makutano wangalisema, msulubishe, msulubisheni, watu hawa wangalichomoka na kwenda zao. Mfano wa wale waliomwacha lazima wamekuwa na wengine pamoja nao, lakini Yesu aliwafariji kwa wale waliosimama imara kwake. Kama mambo magumu ya kujaribu yasingalitokea, watu wengi wanaotukuza ubinafsi wangeliungana nao. Wakati Bwana angeteswa, wengi waliokuwa wakimtukuza wangetiririka na kwenda zao. Wakati makutano wangalisema, msulubishe, msulubisheni, watu hawa wangalichomoka na kwenda zao. Mfano wa wale waliomwacha lazima wameungana na wengine, lakini Yesu aliwafariji kwa wale waliosimama imara kwake. Mwokozi mwenye fadhili ambaye alijua mambo yanayomgoja, bado analainisha njia ya wanafunzi wake, akiwaandaa kwa mtihani mzito ujao na kuwatayarisha kwa majaribu.